Njaa hinjazi kimetokea na kitimtimu na njaa, nikapendwa na demu kali na kuacha watu wote wakinishangaa yeyo katika mitaa. Jina langu naitwa Juliana Msafiri, kwa jina jingine naitwa Wa-Euro, jina la usanii. Mama wa kujisifu pesa na pesa hana.
Kwa nini unaitwa Wa-Euro?
Nilijiita jina hilo kwa sababu ya usanii wa kuburudisha kila raia mitaani, vilabuni pia. Mziki nimeanza kuucheza nyumbani.
Ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa binti wa umri wa miaka 13. Nilianza mziki kuucheza nyumbani. Kulikuwa na disco za sahani, yani senturi.
Una miaka mingapi kwanza sasa hivi?
Nina miaka 45.
Mbona unaonekana kama umri umeenda sana alafu miaka 45?
Yani ni ugumu wa maisha. Ni ugumu wa maisha kwa kukoswa euro, halafu na wazazi wangu kupotea potea sana, kufariki yani, na kaka zangu kuisha sana. Ndio maana nikapata machungu mimi, nikaanza kunywa dagi na kuwaimbia Watanzania wote. Mwenye wa kunipa 2000 ninahemea hata kakoronto. Ninakula na mama yangu vizuri msosi. Maisha siku zinaenda. Nikipata 3000 moja naipiga dagi. Ndio faini ya nyimbo hiyo. Bila kupiga bongo huipati hela ya pombe wala ya kula. Hauipati kabisa.
Mfano bongo zipi ambazo wewe unawaimbia watu ambao
Yaani ni nyingi mno. Hazina idadi. We. Mimi ni msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii, kioo cha jamii. Mimi naona mbali, mimi naona mbali, kwa darubini kali, kwa darubini kali. Nasema uti kimya. Aliwazalo mjinga ndo litakalo mtokea. Hii ndo darubini, darubini. Baba upo hapo? Jina langu limevuma kwenye mitaa. Jina langu lina hadhi ya kisuperstar. Wengine wananitambua, wengine hawanitambui. Jina langu JB tumekuzimia, jina langu. Wa-Euro tumekuzimia, jina langu. Wa-Euro umeshazeeka, jina langu. Jina langu limevuma kwenye mitaa.
nyimbo hizi ambazo unaziimba ulianza kuziimba kuzifahamu mwaka gani?
Za Bongo Flava hizi kizazi kipya ni mwaka 2000.
Ikifika asubuhi wewe ukiamka ratiba yako huwa ikoje?
Ratiba yangu ikifika asubuhi ni kwenda kwa Mahanjire.
Ambaye ni nani?
Yupo mama mmoja huko sentani. Ninaenda kusaka maisha. Yaani kama ni purutebo nipige, kama ni kufua nguo nifue, ila nipate riziki tu hata ya shilingi 2000 inatosha kabisa. Ndio maisha nilionayo. Nikipata 2000 hela ya chakula imetosha. Nikipata 3000 watu wengi tu wananihitaji na wafanyia tu kazi basi.
Hiyo unayosema pool table na nini inakuwaje yenyewe?
Purutebo yani ni hizi bafu zenye vigei, unaenda kupiga deki mle, yani ndo pool table sasa, ile inama inama ile yani. Unaanza kuosha mabombonya vyombo, unafua nguo, tayari maisha yanaenda, unapata euro.
Okay. Una familia?
Familia yangu nina watoto wawili, mmoja ameolewa huko huko kwa babake, mwingine ameolewa huko, wamekuja tu kunisalimia Mageita huko mbali.
Okay. Sasa unaishi na nani?
Naishi na mama yangu huyu hapo, ndo naishi naye mzazi wangu mimi.
Sasa inakuwaje kama ikipita siku hujatumia pombe na maisha yako yanakuwaje?
Yaani vibration ya kutosha, yaani ni kutetemeka tu kama unashona cherehani.
Au
Sasa lazima uboost kidogo, hata ile gidi. Unaijua gidi wewe?
hili ndio ni sifahamu.
Ufahamu gidi tunaita tule tuchupa tudogo twa nani twa kakijazwa gongo ndio kagidi. Hako hako ndio unafanyaje? Unakandamiza akili na kaa sawa. Hata ukishinda mpaka jioni hakuna kabaya kabisa. Ninatumia shilingi 1000 tu, ambayo ni Fanta hii. Tosha kabisa.
Na unalewa mpaka unajitambua kurudi nyumbani au unarudi?
Si yani si kwamba inanidondosha. Nikitaka nidondoke labda nichukue na chupa nyingine kabisa nije nayo nyumbani ndo nidondoke hapo. Lakini Fanta moja Wewe unataka tuchane bongo tu mpaka tukeshe, tunachana bongo. Alikuwa mzuri misili ya malaika, alipokuwa mjini Zubeda nipata shika, nikimuna keki ataki antaka boga, wale nkema kwa wakutokwa nyang'wanga.
Ndio nini hiyo?
Yani alikuwa mwanamke gani wa kutaka boga?
Okay. Sasa mfano katika nyimbo zote ambazo umewahi kuimba, kuna msanii yeyote labda amewahi kukuona na akakutafuta? Alikuwa naye.
Msanii wa kwanza kunitafuta Profesa Jay, alimpigia George simu akamweka kwenye WhatsApp. Basi nikaongea naye live kwa kumuona, tukaongea naye kabisa.
Alikwambiaje profesa baada ya kuongea naye?
Profesa Jay aliniambia baada ya kumuomba ombi langu tu kunisaidia, amenipa 160,000. Ninamshukuru sana.
Hautaenda kuinywa pombe?
Sinywi kabisa, sijaribu na kusubutu, ni hamuna.